Africa Rural Development Support Initiative tunakuletea kipindi pendwa Kilimo Biashara Kinalipa. Usiache kulike na kushare. Kupata mwendelezo wa vipindi vyetu, usiache kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele. Mzee Mrema, katika kuongea kwako, kuongelea nimeona vitu vingine vingi kwenye huu mpango biashara. Umeongelea sana swala la vitendea kazi, nakubali. Lakini vipi kuhusu swala labda la wafanyakazi, fedha, hivi vyote viko ndani ya vitendea kazi au ni kitu tofauti kidogo? Nadhani vyote kwenye huo mpango wa biashara. Natakiwa nijue, labda utudadavulie kidogo hapo vitu vingine tofauti, kwa sababu mtu akisikia vitendea kazi ataenda kwa vifaa, mashine nini nini, vitu vingine kwenye huo mpango ambao nataka mkulima ajue kabisa, nikiamua kuingia kwenye hii swala lazima hiki na hiki na hiki niwe kabisa ninakifahamu. Mrema.
Wakulima wengi kweli wakulima wengi nawajua kwamba wakisikia vitendea kazi watafikiri labda ni mashine au nafikiri ni vyombo. Wanasahau kwamba mtaji nao ni kitendea kazi mojawapo.
Hapo sasa unanena, tuendelee.
La pili ni huduma, ni kitendea kazi mojawapo. Ushauri ndio unakufanya kazi inafanyika, kwa hiyo ni kitendea kazi.
Kwa hiyo Mzee Mrema, mtu anatakiwa ajue kabisa nitapata ushauri wapi, wa mbegu ni aina gani ninapata wapi.
Naam.
Vitu vinakuwa vimewekwa kwenye ule mpango nani, mpango biashara.
Mpango utekelezaji lazima ili nitekeleze.
Aha.
Kwa mfano, soko ni kitendea kazi.
Aha.
Nakumbuka kama nilivyosema awali kwamba soko la vitendea kazi ni muhimu vile vile kama soko la mazao yaliyozalishwa. Kwa hiyo vitendea kazi hata haya uuzaji ni kitendea kazi kimojawapo. Wafanyakazi wote ambao wanahusika labda kupaki, labda kubeba, labda kuvuna, labda kupiga, labda kupeta. Kuna wafanyakazi wana nyingi sana, hata wale ambao wanabeba mbolea kupeleka shambani ni vitendea kazi vyote hivyo. Matrekta yale ambayo yanatumika kubeba mbolea au mbegu kupeleka shambani ni vitendea kazi. Kwa hiyo vitendea kazi viko vingi vya aina nyingi. Sasa bila kuwa na mpango wa utekelezaji wa mpango biashara ule, ni rahisi kupotea, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo lazima viwepo ili kazi ifanyike. Kwa hiyo ndio tunasema lazima uwe na mpango madhubuti wa kuhakikisha, je, hivi vitendea kazi vinapatikana? Vinapatikana kwa wakati gani? Kwa bei gani? Na malipo yatafanyikaje? Na hapa tunasisitiza kwamba tunataka wakulima wawe wanalipa kufuatana na matokeo. Yaani unalipa kufuatana na ulichokipata. Kwa mfano kama ni huduma, hakikisha kwamba unachukua au unatumia huduma ile ambayo imeongeza uzalishaji, imesaidia kuhakikisha kwamba ubora wa mazao umekuwa mkubwa zaidi. Ina maana imeongeza ubora wa bidhaa na bei ya bidhaa sokoni itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu wateja au walaji watakuwa wanakubali na wanaona ubora wa zao lako na watakuwa watumiaji wazuri wa zao lako.
Mzee Mrema, naona sasa unanishibisha na naona dalili za Tanzania tajiri kuwezekana kutokana na huu mpango mahususi, mpango wa biashara. Lakini inaonekana na vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawa ni vigumu kumeza. Labda kuna namna ambavyo mmejipanga kumsaidia mkulima ambaye anataka yeye aweze kuutumia vizuri mpango biashara, labda hajui namna kuutengeneza na utengenezaji, anasaidiwa vipi?
Ndio maana Arudesi tuwepo.
Aha.
Arudesi, kumbuka huu mpango huu ni tofauti, haujatekelezwa nchini hapa Tanzania, kwa sababu tungekuwa tuutekeleza tungekuwa hatuko hapa tena tunazungumza hili jambo. Kwa hiyo lazima Arudesi tujipange kuhakikisha kwamba tunaweka vikosi kazi vya watoa mafunzo, elimu na ambao watawasaidia hawa wakulima kuwaelekeza kutoa taarifa ambazo zinaweza zikatumika kutengeneza ule mpango biashara na mpango wa utekelezaji.
Aha. Mpango wa utekelezaji. Aha.
Kwa hiyo hatutawaambia kwamba wakulima sasa wao wakatengeneze mpango kazi na utekelezaji.
Akae anze kuandika.
Kwa kweli hawawezi hiyo.
Ni kazi kubwa.
Kumbuka tulisema kwamba ARUDESI ndio wasimamizi wakuu wa kazi za wakulima.
Sawa.
Mashamba yale wakulima sio tena watakuwa wanaenda wenyewe wenyewe. Wataalamu wetu tukishirikiana na wataalamu wengine ambao tutaunda vikosi kazi vya vijijini na sehemu nyingine zozote zile, ndio watakuwa wanahakikisha kwamba mpango biashara upo, mpango utekelezaji upo, na wakulima watashirikishwa wao wanahusika vipi katika utekelezaji, vitu gani ambao wanatakiwa wafanye kwa upande wao, na wataalamu wataelekeza au watatoa mrejesho kwa wakulima ni vitu gani watawafanya kusudi na wakulima nao wajue, ndio tunataka tupate faida kiasi fulani, lakini je, tutaipata kweli?
Mm.
Kwa hiyo kila hatua ionekane kabisa inalenga kwenye ile faida au ile malengo walikubaliana kuyapata. Kwa hiyo hii inajenga kwanza imani kwa wakulima, inalenga imani kwa wadau wengi.
Mhm.
Kwa mfano kama ni benki, wakiona kwamba mpango kazi na mpango utekelezaji umekaa vizuri, wanakuwa na uhakika kwamba hata tukiwapa hela hawa watarudisha.
Mm. Mhm. Yeah, ni kweli.
Kampuni za bima, kwa mfano bima, wanasema kwamba ndio tunataka tukupe bima ya mazao, lakini kama mpango wako umekaa shagalagabagala, hauonekani kwamba ni mpango biashara, lakini je, utekelezaji wako utafanyika vipi?
Mm.
Kidogo utawapa mashaka. Kwa hiyo wanasema hata kama tunaweza kuwapa bima ya mazao, labda gharama itakuwa kubwa kidogo, lakini mpango mzuri, utekelezaji mzuri unaoeleweka kwa wadau wote, hata walaji, hata wale wasindikaji. Kumbuka msindikaji anategemea kwamba mimi nitasindika kiasi fulani cha mazao, lakini yeye atakuwa na uhakika wa kupata hayo mazao ikiwa mpango biashara unafuatwa na mpango wa utekelezaji ambao unaonekana wazi, kinachosemwa sio maneno, kinaweza kikafanyika.
Mhm.
Kwa hiyo mpango wa utekelezaji ndio unaotumika hasa kujenga imani kwa wadau wote kwenye mnyororo wa ongezeko la thamani, kuaminiana, kushirikiana na kupeana taarifa zile ambazo kila mmoja anahitaji kujua ili aweze kutenda na kufanya kazi zake kwa wakati na inavyotakiwa.
Hewala. Mzee Mrema, wakati tunaanza kipindi ulidokeza kidogo kwamba umekwisha anza kufanya kazi na wakulima wa kule wapi kule, wakulima wa alizeti Chamwino.
Chamwino bwana,
Tayari unacho kikosi kazi kinachowasaidia kufanya haya unaotuambia?
ni kweli pale tulivyokwenda pale Chamwino tuliona kwamba kwa kweli wale wataalamu pale, kuna afisa kilimo wa kata, kuna maafisa kilimo wa kijiji, wale wanachotaka tu ni kuhamasishwa, kupewa hamasa kwamba wangefanya hivi na hivi na hivi, kazi zao zitakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo hao ni kati ya watu ambao lazima tuwatumie, sio kwamba tunaenda kuweka tena vikosi kazi vya kuwaondoa kazini wale maofisa ugani au maofisa wa jamii walioko tayari sehemu zile.
Hapo hapo Mzee Mrema. Aha. Aha.
Hapana, wale wanakuwa ni mojawapo ya vikundi, yani kati ya vikundi tutakavyovijenga, na wao wanakuwa na kazi zao hasa za usimamizi, na wao vile vile kuhakikisha, je, sera ya serikali ya kijiji ya kata inatekelezeka
Sasa Mzee Mrema, mimi tutakuandalia kipindi maalum cha kuelezea yaliyojiri huko kwa wakulima huko Chamwino.
huko Chamwino.
Turejee kwenye topic na kwenye mada yetu sasa. Tulikuwa tukiongelea utekelezaji wa mpango wa biashara. Umeshaongelea mambo ya vitendea kazi na umetuambia kwa namna ambavyo ni kwa upana wake. Tunataka sasa nijue wahusika wakuu kwenye huu mpango wa biashara ni kina nani, Mzee Mrema?
Awali nilikuambia kwamba kuna makundi makubwa matatu: kuna wakulima, kuna wafanyakazi katikati, kuna walaji.
Aha. Aha. Mhm.
Sasa hawa wakulima, ndani ya kundi hili la wakulima kuna watu ambao wana majukumu yao
Mhm.
ya utekelezaji wa mpango biashara.
Aha.
Kwanza kuna wataalamu ambao wao ndio wanausimamia, kutengeneza na kutekeleza mpango wa utekelezaji.
Sawa. Tengeneza na kutekeleza. Sawa.
Wa pili sasa utakuta kwenye upande wa wafanyakazi, wao nao watahusika kujipanga, kujua kwamba Sisi tuna kazi ya kufanya.
Aha.
Wafanyakazi wanaweza kuwa kwenye kilimo chenyewe, wafanyakazi wakawa kwenye usindikaji, wafanyakazi wakawa kwenye usambazaji.
Mhm. Mhm.
Na wao wanatakiwa wao wamejipanga kwamba watatekeleza kazi zao kwa mfumo upi ili wakidhi matarajio ya waajiri wao ambao ni wakulima wenyewe pamoja na watu wengine ambao wanahusika.
Mm. Mhm. Sawa.
Alafu nikazungumzia kwamba kuna walaji ambao nao wanajipanga jinsi ya kupata mahitaji yao.
Mm.
Kwa mfano walaji uko aina mbili. Wako walaji kama walaji wa chakula kwa mfano, kuna walaji kama wenye mashine ambao wanataka wapate malighafi kwa ajili ya kusindika, ni walaji.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo na wao katika kutekeleza mpango, na wao wanatakiwa wajipange jinsi ya kupokea, jinsi ya kuhifadhi na jinsi ya kutumia. Na yote haya ni wadau wakuu ambao watakao husika. Lakini vile vile tunazungumzia kwamba kuna hasa watu wa mitaji, wetu wa mikopo ya benki kwa mfano.
Mm. Mm.
Benki nayo lazima ijue kwamba wao watajipanga kivipi ili waweze kuhudumia wateja wao kufuatana na mpango kazi yao unatakiwa.
Mhm.
Labda wanasema kwamba tarehe fulani tutahitaji mbegu. Kwa hiyo benki sio aende kule tena nasema oh, hatujui tutatoa hela pia kukulipa. Hapana, wao wameshapanga kabisa, ikifika tarehe fulani malipo yatafanyika, ikifika tarehe fulani hiki kitafanyika. Kuna watu ambao labda wale wasindikaji, na wasindikaji lazima wawe tayari kupokea malighafi kwa ajili ya kusindika.
Mhm.
Nao wale lazima nao wajipange hasa, nawe na mpango wa utekelezaji wa ule mpango biashara wao, jinsi watakavyohudumia wale wakulima. Kumbuka nilivyosema, wakulima ndio watajiri wakuu na ndio wenye mali, na mkulima anamiliki, mkulima hasa anamiliki zao lake kutoka la shambani mpaka kwa mlaji.
Mhm.
Kwa hiyo yeye ndio tunamfanyia kazi sisi wote hapa katikati.
Mhm.
Kwa hiyo inabidi mkulima ajitambue kwamba yeye ndio mwenye mali na yeye lazima apate thamani kubwa zaidi kuliko mtu mwingine kwenye huu mnyororo.
Kwa kuna wahusika, kuna wakulima, kuna wafanyakazi, kuna walaji.
Kuna walaji, kuna mabenki, kuna vyombo nani, kampuni za bima.
Mabenki, kampuni yote hawa ni wafanyakazi.
Ndio.
Na wataalamu wote wafanyakazi.
Exactly.
Bosi mkulima.
Naam.
Sawa sawa. Labda swali la mwisho tunapokuwa tunafunga, Mzee Mrema. Nani ni wasimamizi sasa wakuu wa huu mfumo, mpango biashara?
Wasimamizi wakuu wa huu mpango wa biashara ni wakulima wenyewe,
Aha.
kwa sababu mkulima asipopata anachokihitaji hatakubali kushirikiana na mtu mwingine yoyote. Lakini hafanyi hiyo peke yake, anasaidiwa na wataalamu ambao wanatengeneza mpango wa biashara, wanatengeneza mpango wa utekelezaji, na wao wanasimamia kuhakikisha wadau wengine wote wanafanya kufuatana na mpango wa utekelezaji unavyohitaji.
Mhm. Mhm.
Sasa kutakuwa na wasimamizi, kila mtu na sehemu yake ya kazi. Kwa mfano sasa kuna ule usimamizi wa jumla na ule usimamizi wa sehemu ya kazi ya kila mdau.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano kama nilivyosema, katika kulima kutakuwa na yule mtu wa huduma za kulima, naye atakuwa na simamia eneo lake.
Mm. Mm.
Yule wa kusindika naye kutakuwa na simamia eneo lake la usindikaji. Yule ambaye anatoa usambazaji naye atakuwa anasimamia sehemu zake za usambazaji. Lakini kwa ujumla tunayo mtu mmoja ambaye anaitwa meneja wa mnyororo wa ongezeko la thamani, ambaye ni Arudesi sasa na timu yake, ambao ndio wanasimamia huu mpango mzima kuhakikisha kwamba unatekelezeka kwa kikamilifu na kila mtu anapata alichostahili kutokana na alichowekeza.
Mhm. Sawa. Na mpaka wiki ijayo ambapo tutakuwa tukiongelea uhusiano kati ya mlaji na mkulima katika huu mpango wa biashara. Ulikuwa na mimi Janet Leonard na mtaalamu wetu mwelekezi Bwana Helmet Mrema. Tuonane wiki ijayo. Kilimo Kinalipa, Tanzania tajiri inawezekana.